Rais Uhuru Kenyatta mapema wiki hii alizuru nchi ya Uchina, suala ambalo liliibua kauli mbalimbali kuhusu sababu ya safari hii, huku wengi wakikisia kwamba serikali ya Kenya ilinuia kukopa shilingi bilioni 300 kwa minajili ya kujenga reli ya SGR. Aidha, vyombo vya habari kutoka Ikulu vimetoa ripoti tofauti kuhusu ziara hii. Mwanahabari wetu Mwihaki Njogu na mengi zaidi.
Hivi karibuni nchi ya Kenya pamoja na ile ya Uchina zimeendelea kusherehekea ushirikiano mwema haswa katika sekta ya miundo misingi. Mapema wiki hii, Rais Uhuru Kenyatta pamoja na mwenyekiti wa sekta ya miundo misingi katika Umoja wa Mataifa barani Afrika, Raila Odinga, walielekea Uchina katika juhudi za kuomba fedha za kuendeleza miradi tofauti humu nchini. Swala la ujenzi wa reli ya kisasa SGR lilikisiwa kuwa la umuhimu katika ziara hii. Hii ni baada ya kiongozi wa ODM Raila Odinga kuwahakikishia Wakenya kabla ya safari hiyo kwamba lengo lao ni kutia sahihi mkataba wa mkopo ambao utasaidia katika ujenzi wa reli kutoka Naivasha, Narok, Nyamira, Sondu na hatimaye Kisumu. Aidha, Ikulu kupitia mkuu wa utumishi Nzioka Waita imetoa sababu kamili ya ziara ya rais baada ya madai ya kwamba wawili hao walifeli kupata usaidizi kugonga vichwa vya habari. Kulingana na Ikulu, serikali ya Kenya ilikuwa na ajenda tatu muhimu. Kwanza, kutia sahihi agano la kuiuzia serikali ya Uchina parachichi. Pili, kutia sahihi mkataba baina ya shirika la kujenga barabara humu nchini na ile ya Uchina kwa minajili ya kujenga barabara kuu kutoka uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta hadi Westlands. Tatu, kutia sahihi mkataba wa mkopo wa shilingi bilioni 17 kwa minajili ya kujenga miundo misingi maeneo ya Konza. Serikali ilisisitiza kuwa mradi wa SGR ni mradi wa mkoa na mkataba wa mkopo unahitaji maelewano baina ya nchi kadhaa. Mwihaki Njogu, KUTV.